Nina waamini, nina Wakristo halisi, sio Wakristo bandia. Bwana Yesu atusaidie ili kwamba tupatie nguvu ya kuweza kujua kujilinda na kujitunza katika muda ambao tunajikuta tuko tunatembea ndani ya kwamba, maana mhubiri ametuambia ya kwamba eti wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona. Haya manyakati zote, hizi nyakati zote, wewe Mkristo unapashwa kujifunza kusimama vizuri ndani ya nyakati hizi, katika nyakati za kupanda na kuvuna, katika nyakati za kukusanya na kutawanya, katika nyakati ngumu na nyakati zilizo nzuri, tujue kumpendeza Yesu na kuenenda katika mapenzi yake, ili tuwe mwanga mzuri kwa wale ambao Bwana anataka tuwe kama vile mfano mzuri mbele yao, wasione kitu ambacho sisi tunaenda sasa kuzoofika nacho, ili wale wanaotuangalia waige matendo mema kwetu, wasije wakakutana na sisi sasa tunaanza kuyeyuka. Bwana Yesu atusaidie sana, ili atuwezeshe katika mambo magumu tunayoyapitia, tujue kumtenda Mungu kwa ukweli na uhaki. Ati je, mtendaji anayo faida gani katika yale anayojishughulisha nayo? Nimeiona taabu ambayo Mungu amewapa wanadamu ili kutaabika ndani yake. Hizi taabu, wakati wa taabu, Bwana akikuacha katika wakati wa taabu huo, shetani anaweza kumaliza. Ndio maana sasa Bwana anatukeshea hata katika wakati wa taabu na shida. Halali usingizi, jicho lake haliwezi hata kukapua, hata kusinzia, kwa sababu wakati wa shida Mungu akilala, hakika hauwezi simama hata sekunde moja bila adui kukumaliza. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini tunapopita katika nyakati ngumu, tujue Bwana anatukeshea na anatulinda. Amen, amen. Amen. Bwana tusaidie sana ili tujue kusimama vema, kusimama imara katika kumlinda Roho wa Mungu ndani yetu na katika kumtumikia Mungu na katika kumwamini Yesu Kristo aliyeshinda kifo na mauti. Angalia neno la Mungu katika kitabu cha Mhubiri huyu huyu, sura 9, sura 9 mstari wake wa 11 hadi 12. Tuangalie neno la Mungu linasema namna gani. Mhubiri 9, sura 9 mstari wake wa 11. Neno la Mungu linatuambia likisema, nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote. Amen. Ni wakati wa Mungu ukifika na bahati inawapata wote. Maana 12, maana mwanadamu naye hajui wakati wake, kama samaki wanao kamatwa katika nyavu mbaya, na mfano wa ndege wanaonaswa mtegoni, kadhalika wanadamu hunaswa katika wakati mbaya unapowaangukia kwa ghafla. Bwana tusaidie sana. Bwana tukuzwe sana. Na Bwana tutie nguvu. Hizi nyakati ambazo Biblia inatufundisha, unaona bahari inatunza samaki. Sasa samaki anaweza kuwa katika bahari, kumbe naye anadondosha majonzi katika bahari mule, lakini ukimuona hautajua kwamba samaki nayo inalia mule katika maji, kwa sababu majonzi na maji yanafanana. Sasa Usije ukaaminia ukajua kwamba kwa sababu nimeokoka mimi mlokole basi nimeagana na shida. Hapana. Hapo ndipo watu wanapokosea kwa kuhubiria wengine au kuwaonyesha wengine njia ya wokovu. Njia ya wokovu, njia ya wokovu sio maziwa maziwa tu, hapana. Njia ya wokovu sio nyama tu. Njia ya wokovu sio mazuri mazuri tu, hapana. Kuna mwambie mwenzako, ikiwa kama unakwenda kukamata uamuzi wa kumwamini Yesu Kristo, jua utakutanana na mema na mabaya pia. Lakini ukimwaminisha tu kwamba ni mazuri, wakati atakutanana na mabaya, atauacha wokovu na taanguka vibaya. Ndio wale wanaangukia na pua na pua. Lakini mfundishe mtu kwamba katika imani ya Yesu Kristo, katika njia ya Yesu Kristo utakutanana emo wa kukutusi, wa kukudharau, utakutanana emo wale ambao watakukejeli, utakutanana na wale ambao watakuheshimu, utakutanana na wale ambao watakutunza vizuri, utakutanana emo mabaya na mema. Sio umwambie tu maajabu maajabu tu, mazuri mazuri, hapana. Kwa kumuandaa wakati atakapokutanana na muda mgumu, ajue namna atakavyojilinda kwa kumheshimu na kuheshimisha Yesu Kristo ambaye tumemfuata. Bwana Yesu atusaidie sana ili kwamba tujue kuzingatia wokovu. Jamani, wokovu sio rahisi, sio njia rahisi. Kutembea na Yesu sio vyepesi, sio njia rahisi. Jambo wokovu wa Yesu Kristo sio jambo rahisi. Lakini usisahau kwamba sisi tunayopigana hivyo vita, bali tunayawezeshwa na yeye Yesu anaye tutia nguvu. Maana chini ya jua hautapata mema mema tu. Kwa sababu sio wale watafutao kwa bidii ndio wanafanikiwa. Neno la Mungu limetuambia ya kwamba si wale ambao wenyewe wanaonekana wana hekima ndio wanapata chakula. Si wale wenye ustadi wa fundi stadi ndio wanapata upendeleo. Lakini kitu kimoja tu, muda wa Mungu ukifika pap na bahati, yaani mambo yote yanarahisika. Utakutana ulipona muda, ulipiganisha, yani ukapata na insomnia, haukupata na usingizi, ukalala tongo macho kwa ajili ya kufikiri namna unaweza kufaulu kimaisha, utoboe katika maisha. Unakutanana unapiga swata, unakutanana ni kama vile unapiga ukuta. Lakini muda wa Mungu ukifika, wala hautashinda huko unateseka na kuhangaika. Muda na wakati wa Mungu ukifika, utaona mambo yanajileta. Utagusa kakitu kadogo tu na baraka zinamiminika. Ni kwa sababu muda wa Mungu umetimia. Ni kwa sababu Mungu ameona kwamba umepanda darasa fulani. Sasa huwezi kupata cheti kabla hujafanya mtihani vizuri ili upandishwe darasa lingine. Na ndivyo yalivyo katika hali ya Ukristo. Yaani unakutana hii dunia ambayo tunakaa ndani, unakutanana mitego mbalimbali, unakutanana mipango ambayo wanakupangia mingi, ambayo hata wewe mwenyewe ukijihesabu kimo chako na mipango ambayo maadui wanakupangia, unaona inakupita na urefu na kimo chako. Lakini Bwana anatuambia kwa neno lake ya kwamba tusiwaogope makumi elfu ambao wanatuchimbia shimo, wanatupangia kwamba hatutafanikiwa, hatutafaulu katika maisha. Maana neno la Mungu ndilo linapita maneno ya wachawi. Mungu ana neno, wanadamu wana maneno. Sasa maneno yao yasikukatikize kumwamini Mungu. Maneno yao yasikupunguzie siku za kuishi. Maneno ya watu yasikufanye wewe kusimama kuanza kuyumbishwa katika jaribio ambalo uko unapita ndani. Simama na Mungu. Simama na Yesu vilivyo. Mtumainie na kumtegemea Mungu pekee, atakusaidia. Maana Mungu analo neno, lakini wanadamu wana maneno. Hayo maneno ya wanadamu hayampelekeshi Mungu kwamba abadili neno lake. Neno lake ni thabiti, neno la Mungu ni dhahiri. Neno la Mungu halitabadilika, maana yeye alisema kwamba yeye ni yule jana, leo na hata milele. Habadiliki, hageuki, kwa sababu Mungu si mwanadamu ili ajutie lile ambalo amekupangia wewe. Mungu si mtu ili awe na kauli mbili, abadilishe kwamba basi nimekutana muda mgumu, basi yale ambayo niliahidi kumfanyia mwanangu, naona kama vile hizi vita ambazo amezipitia hayatawezekana. Mungu si mtu. Ukijua kwamba Mungu si mtu, utashikilia hapo hapo, gangana gangana katika wokovu kwa muda wa Mungu, kwa wakati wa Mungu. Bwana atakusurprise, Bwana atakuchekesha, Bwana atakutendea makuu, Bwana atakufurahisha, Bwana atakushangaza, Bwana ataziba vinywa vya maadui wako na neno lake litatimia kwa maisha yako. Bwana tusaidie sana na Bwana atutie nguvu ili tuweze kuchunga huu muda na nyakati ambazo Biblia inatuambia kwamba ila lakini wakati na bahati huwapata wote. Amen, amen. Ila nakutegemeza kwa siku ya leo, usinaswe katika mitego ambayo uko unapitia ndani au mitego ambayo umejikuta uko ndani. Usiwe kama hivi neno la Mungu linatuambia kwamba ati mwanadamu naye ni kama vile samaki maskini, maskini ya Mungu, samaki anajiendea tu katika maji pu, kumbe kuna kile ambacho kimefungua deja kinywa ili kiweze kummeza. Ati ndege naye anarukaga rukaga akitafuta mawindo, kumbe kuna wengine ambao wameshamtega mtego bu, anauangukia ndani. Lakini ukiwa na Mungu vizuri, Mungu atakuelekeza. Usipitishe mguu wako hapa, pitisha mguu wako hapa, elekeza mguu wako hapa, usielekeze mguu wako hapa, ili usinaswe na mitego ambayo imekwisha kutegwa kwa ajili yako. Muda na wakati na bahati huwapata wote. Wakati huu ambao Biblia inasema ya kwamba katika wakati mbaya unapowaangukia kwa ghafla, hata kama jaribu linaweza kukujia ghafla, labda Mungu hakukutahadharisha kwenye ndoto, kwenye maono, kwenye sauti, kwenye neno lake, au kwa njia yoyote anayopitia kwa kuambia mesaje. Hata kama unaweza kujikuta kwenye muda mgumu wa ghafla ghafla tu, maana kuna vita vingine vinatuangukiaga ghafla. Jua tu kusimama na kugangania njia ya wokovu. Usimwache Yesu. Bwana Yesu atusaidie na atutie nguvu. Na Mungu akiona kweli unagangania njia ya msalaba wa Yesu kwa roho na kweli bila kukata tamaa, hakika ninakuhakikishia na Yesu atakutia nguvu ili uyashinde hayo yanayokujaribu, yanayokutatiza. Tuongeze neno la Mungu katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 6, Wakorinto wa kwanza sura 6 mstari wake wa 12 hadi 14. Tuangalie neno la Mungu linasema namna gani hapa. Wakorinto wa kwanza 6:12 hadi 14, kwa ajili ya kuangalia vitu vyote kwa Mkristo. Je, vitu vyote ikiwa kama ni viko halali? Je, wewe ambaye tumeambiwa kwamba tujifunze kutembea katika majira na nyakati zozote tuwe makini, je, utatembea namna gani? Utajua kwamba kila kitu hakitafaa kwako. Tusome hilo neno. 12 inasema, 6:12 wa Korinto wa kwanza 12 inasema, vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. 13. Vyakula ni kwa tumbo na tumbo ni kwa vyakula, lakini Mungu atavitowesha vyote viwili, tumbo na vyakula. Lakini mwili si kwa zinaa, bali ni kwa Bwana, naye Bwana ni kwa mwili. 14. Naye Mungu alimfufua Bwana, na tena atatufufua sisi kwa uwezo wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika nyakati hizi tunazotembea ndani, nyakati ngumu na nyakati za amani, nyakati ngumu na nyakati nzuri, neno la Mungu linasema tunapaswa kujifunza sasa Sisi ambao tumekwisha kumpokea Bwana Yesu kuwa Mwokozi na maisha, wa maisha yetu, katika maisha yetu tunapaswa kujua kubalance au kujaribu na kupima. Je, hiki mimi mwana wa Mungu kinanifaa? Kwa sababu vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vinavyonifaa. Wewe ambaye umekwisha kumjua Bwana Yesu, utajua kutofautisha vitu ambavyo havifai kwa maisha yako wewe kama Mkristo. Hautabugia bugia kila chenye unaona. Hautazingatia zingatia na kukumbatia kumbatia kila chochote ambacho unakutanana nacho. Utajua kutofautisha. Mimi mwenda mbingu inanibidi kujishika katika probleme hii, yanibidi kusimama hivi. Huyu ambaye yeye ni wa dunia, nao pia wanapatwa na magumu. Sasa wao wakipatwa na matatizo kwa waganga wa kienyeji, kwa misaada mingine ya kichorochoro, wengine wanajiundia njia za mikato. Sasa wewe mwana wa Mungu, neno la Mungu linapita linatuambia hapo, sisi sio kila kitu ambacho sisi tunafaa kukifanya wala kukichukua wala kukitumia. Uwe na limite, uwe na mipaka, kwa sababu wewe si wa ulimwengu huu, ingawa unaishi kwa ulimwengu huu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ati mimi ambaye ninajua kwamba ninayaweza mambo yote katika Yesu anitiaye nguvu, sitatiwa chini na uwezo wa kitu chochote, kwa sababu Yesu ametupatia uwezo na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, na akatuambia ya kwamba nimewapa amri, nimewapatia uwezo wa kuweza kuharibu na kuneutralize kazi na mipango ya adui shetani. Sasa usiruhusu, kwa sababu uko napita kwenye muda mgumu, kila mtu akukanyage, kila kitu kitakachokuja sasa kikuonee, kikuponde. Usiruhusu. Usiruhusu kila kitu uwe chini ya kitu chochote. Ndivyo Biblia inatuambia. Kwa sababu wewe ni tofauti na wa ulimwengu, hautaruhusu kwamba uwe chini ya kila kinachokukujia sasa, bali wewe utakuwa juu yake, kwa sababu umemwamini Mungu aliye juu ya vyote na wote, ambaye ametupatia mamlaka na uwezo wa kukanyaga skropio na kuharibu mamlaka ya giza na kuangusha na kuangamiza kila mipango na njama za giza. Hapo hautajinyenyekeza kwa kila kitu chochote ambacho kitakacho kuinukia. Bwana Yesu atusaidie na Bwana atupatie nguvu ya kuenenda juu ya adui na malengo ya adui yetu ambaye ni shetani. Bwana atusaidie sana kwa neno hili. Tuongeze neno la Mungu katika kitabu cha Waebrania. Kwa kwenda kumalizia malizia, tutasoma Waebrania sura 13 mstari wa 5, tutaruka 9 kenda. Tuangalie neno la Mungu linasema namna gani. Waebrania sura 13 mstari wa 5 inasema, msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa, wala sitakuacha kabisa. Bwana tusaidie sana. Hili ni neno la faraja, wewe ambaye uko unapita katika muda mgumu na mzito, katika muda ambao unaona hautavuka, lakini ninakuhakikishia kwa jina la Yesu utavuka salama. Bwana atakuokoa na huo muda mgumu ambao uko unapita ndani, kwa sababu Bwana anasema ya kwamba ni sherti atalitimiza neno lake ambalo ametuagiza na kutuamuru. Maana neno lake linatuambia ya kwamba tusiwe na tabia ya kupenda mambo ya ulimwengu, lakini tuwe radhi na vitu tulivyo navyo, turizike na vile ambavyo tunavyo. Sio wewe mume wako hana kipato cha kukuuzia vitenge vitatu, wewe sasa kwa sababu jirani yako yeye ana uwezo huo, wewe unapita na unasirika, wewe ule unapita unaanza kutafuta njia za mikato.
Muombe Mungu akupatie roho ya kuridhika. Wewe uliyempewa mke huyo ambaye Bwana amekupatia, wala ulimpenda kwa sababu ameumwa, kwa sababu ya umaskini, wewe sasa usianze kumwangalilia chini. Hapana. Kwa sababu mmepewa kipato, wewe uanze sasa kutafuta njia za mikato kwamba huyu hafai, hawa ndio sasa wanaendana sambamba na haya mali, huyu ataniaibisha, muonekano wake utaniaibisha mimi tajiri. Hapana, hapana kabisa, usifanyie mwenzako hivyo. Kuridhika ni kuzuri sana kuliko mambo yote. Mungu amekubariki na huyo mama, tumieni baraka zenu hivyo mlivyozipewa. Kusiwe wa kugeukia mwingine, kusiwe wa kugeuka mwingine. Yawezekana huyo mke wako hata kama unamdharau hivyo, yawezekana nyota yake ambayo anayo ndiyo mvuto wa baraka zenu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna wakati unaweza kuzaa mtoto, mlikuwa maskini, ukizaa mtoto nyota ya ule mtoto inawabariki, inawainua. Mungu anapitia ule mtoto, mnainuliwa. Kuna wakati unaweza kuolewa na mume maskini, lakini ule mwanamke akaleta baraka kwa nyumba yenu. Kuna wakati mnaweza kuwa nyote ni maskini, lakini mkipatana na kuambatana pamoja na kuelewana na kusikilizana, baraka za Mungu mnaanza kuziona zinakomaa, zinavuja kama vile mvua inavyonyesha kutoka mbinguni, kwa sababu ndani yenu kuna mmoja wenu ambaye iko na nyota ambayo Bwana anayoimiminia ndani baraka ili muweze kufaulu na kufanikiwa katika maisha yenu. Ndio maana sio vizuri watu kudharauliana. Mungu anaweza acha kukupitia wewe mwanaume, akapitia mwanamke, mkabarikiwa, ukafanya duka likawa na wateja wengi, kumbe ni nyota ya mke wako. Wewe mwanamke unaweza kuwa unafanya biashara wala kazi fulani, lakini kwa sababu ya nyota iliyomo ndani ya mume wako, unakutana, mnafaulu, mnafanikiwa. Sasa usiache sasa kujipandisha mabega kwamba mimi ndiye ninayefanya kazi hii, ndiye ninayeleta mafanikio. Hapana. Kila mtu, sisi sote tunafaana. Hauwezi jua mahali Mungu atapitishia na baraka zikamiminika kwa nyumba yenu. Ndio maana tusaminiane sisi sote. Lakini Biblia inatuomba kwamba tuwe na tusiwe na tabia ya kupenda fedha sana, lakini tuwe radhi kwa vile ambavyo tulivyo navyo. Kama ni vidogo, tujue kujere vile vile vidogo ambavyo Mungu ametupatia, pamoja na roho ya kuridhika. Bwana tusaidie sana, maana kuridhika ni kuzuri sana na kuvumilia nako kunavuta heri. Bwana Yesu atusaidie sana ili atupatie kuridhika katika mambo makubwa na madogo. Maana Biblia imetuambia ya kwamba kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Mungu anahakikisha ya kwamba katika majira magumu huko ndani sitakupungukia hata kidogo. Yaani anasisitiza na kuambia, anatuambia kabisa hata tupungukia kabisa, na cha pili hata tuacha kabisa. Bwana Yesu atukuzwe sana. Bwana akipatwa na usingizi tu, adui anaweza kuturamba mara moja na kutumaliza. Lakini ametuhakikishia kwa neno lake ya kwamba tuwe wenye kuridhika, naye hata tupungukia hata kidogo, wala hata tuacha kabisa kabisa. Bwana Yesu abarikiwe sana na jina lake lipewe sifa. Tuangalie huyu mtu ambaye Bwana amemuhakikishia kwamba hatamuacha na hatampungukia kabisa. Tuangalie nini ambayo itatuma Bwana simpungukie na simuache. Tuangalie katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 6:6, sura 6 mstari wa 6 hadi 8. Tuangalie neno linasemaje. Walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. 8. Ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Bwana tusaidie sana. Kuridhika, yaani mtu kuwa poze, yaani mtu anasikia kweli hapa ninatulia, Hiki ndo changu, kama ni sombe na rizika na hii sombe ambayo Mungu amenipatia ya amani. Ule ambaye amefaulu na kufanikiwa nyama, nisiwe na shari naye, nisiwe na fitina naye, nisiwe na chuki naye, nisiwe mjeuri kwake, lakini niridhike na ile ambayo Bwana amenipatia kwa ile siku. Hii huwa inamfurahisha Mungu sana, lakini ni ngumu sana. Watu wengi wanakutana hawana hii tabia ya kuridhika. Kuridhika ni kuzuri sana katika maisha ya kiroho, aidha kwa maisha yetu ya kimwili. Neno limetufunza na kutuambia ya kwamba kwa maana hatukukuja na kitu chochote huku duniani, tena vivyo hivyo hatutarudi na kitu chochote. Bwana tusaidie sana. Tukijua hivyo, tutajua kujifunza haya majira ambayo niko ndani. Sikuzaliwa nayo na sitarudi nayo. Bwana ambaye yuko ananipitisha kwa muda huu, ninajua kesho ataniumbia njia. Ninajua Mungu ataniumbia ushuhuda kesho mzuri ulio tofauti na huu ushuhuda ambao niko nao kwa leo, kwa sababu sijazaliwa na kitu. Nilikuja mikono tupu, nilikuja niko uchi, na nitarudi huko tena nikiwa sina kitu chochote. Sasa ukijua namna hiyo kwamba ulikuja empty, ulikuja bila hata kitu chochote, utajua kuridhika. Utamwambia Roho wa Mungu akupatie kuridhika. Utamwambia Yesu, nipatie kuridhika, kwa sababu hata hiki ambacho nilichokuwa nacho niko nakiona ni kidogo, wala wengine wananiona kwa wanakiona ni kidogo, lakini nipe moyo wa kuridhika na kushukuru kwa sababu sijazaliwa nacho. Na nikiondoka, ukitaka mimi leo uniachishe pumzi, sitaondoka na kitu chochote, magari, manyumba, sitabeba kitu chochote. Lakini ikiwa kama nimekutunza Mungu mzima ndani yangu, hiyo itanifanikisha, kwa sababu Mungu amesema kwa neno lake ya kwamba tujiandalie mahali roho zetu zitakwenda kuwa. Hajasema tujiandalie mahali mili yetu iko. Hivi vyote tutaviacha, lakini tupiganie sana mahali roho zetu zitakwenda kuishi kwa maisha ya umilele. Hapo ndipo tupiganishie sana, tupiganie sana hapo, tupaweke hazina zetu, maana mahali palipo roho zetu ndipo patakapokuwa na hazina zetu. Kumbe tupiganie zaidi ya yote, tupiganie kuingia lango la mbingu. Huku hauwezi kuingia bila kupitishwa kwenye majaribio fulani. Jua kumuomba Mungu akupatie roho ya kuridhika, mwana wa Mungu. Roho ya kuridhika ni kipawa kikubwa, ni kipaji kikubwa sana. Kuridhika ni kuzuri sana, kwa sababu Biblia imetuambia tuwe wataua pamoja na kuwa wataua, na tuwe na hiki kipaji cha kuridhika. Maana kuridhika kuna kufaidisha, kuna nifaidisha mimi. Usiporidhika utakuwa mtu wa juujuu asiye na mizizi. Lakini ukijua kuridhika utakuwa mwenye faida ya kutosha katika maisha yako. Kwa maana hatukuja na kitu, tena hatuwezi kutoka na kitu, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Hicho ambacho uko nacho haukuzaliwa nacho. Ukijua kama haukuzaliwa nacho, utamwomba Mungu akupatie roho ya kuridhika, akuondolee roho ya pupa, maana pupa inawabeba wengi katika hali ya kuangamia au kuangamizana. Bwana tusaidie sana ili tusiwe na pupa, bali Mungu atupatie roho ya utaua na kuridhika, kwa sababu Biblia imetuambia ukipata chakula na nguo na pakulalisha kichwa ambayo ni nyumba, basi utaridhika na vitu hivyo. Maana Sulemani alipata vingi sana, lakini wakati alipotaka kuondoka kwa huu mwili alisema eti ya ulimwengu anahesabu kama mavi, ati ni ubatili mtupu na kujilisha upepo. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuende kuangalia neno la Mungu ambalo linapatikana katika huyu wa Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura Sura 2 mstari wa 3. Alafu tutakuja tuvuke tuangalie 11. Timotheo wa pili sura 2 mstari wa 3 inasema, ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Amen. Ujue kushiriki katika muda mgumu, ushiriki kazi za Mungu, ushiriki kuwatazama wapendwa, ushiriki kuifanya kazi ya Mungu kwa bidii kama askari wa Yesu. Ukijua kazi ya askari, askari akiumia kwenye mguu wanamfunga bandage, alafu wanamwambia kazi naendelea, songa mbele tu. Bwana tusaidie sana. Askari akikutana vita vimepamba moto, wanamwambia funga setire hapa, ni wao maadui na sisi. Yaani ni kuwa na roho ngumu mpaka uhakikishe adui umemsuta na kumperekesha akimbie. Hivi ndivyo Bwana nataka sisi ambao tumemwamini tusimame kijeshi, tusimame kama askari. Huwezi kumkutana askari iko tu lele mama hivi, hapana. Askari hata kama naona hawa wajeshi ambao wanakuja ni wengi, atajisukuma mbele, hata kama anaona hizi bunduki ambazo wanazitumia ni kubwa sana kuliko yangu, lakini hawezi kupita na vunjika moyo, anasema na vitoka basi nipandishe mikono juu. Anajua adui akimkamata vile amepandisha mikono juu bila kuintervenir wala bila kujitetea, adui atamuua vibaya. Kwanza atamsambisha ajue sekre zao zote za lile kundi lao, na kwa kumuua hawatamhurumia. Ndio maana sasa unakutana askari anajidefendre pale, anajaribu kujikinga na kujisaidia, hata kama silaha hii ambayo wanaitumia adui na iko juu ya yangu, lakini anajidefendre, anajitahidi kujitetea na ile anakinga kabisa. Na katika ile kukaza roho unaweza kukutana na wapita emo, anawaangamiza na anawaponyoka wala anawaangamiza wote. Kwa sababu gani? Amerizika kwa roho yake ya kwamba hii ni kazi yangu, yanipasha kufight, yanipasha kupigana mpaka wakati ambao nitakutanana msaada. Naye Bwana akiona tuna ile nguvu ya kusimama ndani yetu na kusema hata kama vita vinapamba moto, najua Bwana naye nitia nguvu, atanisaidia na hili jaribu nitalivuka, nitalishinda. Na hapo Bwana anakupatia sasa na kuongezea nguvu, kwa sababu ameona ndani yako kuna msimamo wa kusimama, kufight, kupigana kweli kweli bila kudhoofika. Mungu wetu atusaidie ili kwamba atupatie kusimama kama wanajeshi ndani yake, maana amesema sisi ni waaskari wake Yesu. Tuangalie mstari wa 11 inasema, ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye tutaishi pamoja naye pia. Ukijua hizi jaribu niko napitia ndani hazitaniua, niko na Yesu. Na kama nitakufa, ninajua aliniahidi uzima wa milele. Kama nikukufa, ninajua na kuamini ya kwamba aliniahidi kwamba nitaishi pamoja naye, naye pamoja nami, kwa sababu aliacha na tuahidi Bwana Yesu kwa neno lake akasema, ninaenda kuandalia makao mbinguni kwa Baba, ili mahali nilipo nanyi muwepo. Ati kama kusingalikuwa kitu nyumbani kwa Baba ningewaambia, lakini ninaenda kuandalia mahali pazuri, ili siku moja nije nikawachukue niende kuishi pamoja nanyi huko katika mahali patakatifu pa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tujue kukesha wapendwa, tujue kujifunza majira na nyakati, ili siku Bwana Yesu atakapokuja kulitwaa kanisa, ili kanisa liende kuishi pamoja naye kwenye maisha ya umilele.
Akutane tumeilinda zamu, akutane tumejilinda, hatukuopoa moto wa kigeni. Bwana Yesu akutane hatukujichanganya na mambo ya ulimwengu. Bwana Yesu ajapo akutane hatukujivuruga katika mambo ya ulimwengu, katika matope na uchafu wa ulimwengu. Akutane Bwana Yesu atakapokuja kulitua kanisa, atukutane tumejitenganisha na vitu vya ulimwengu, tukajua kwamba sisi hivi vinafaa, havitufai, ingawa viko halali, lakini sisi kwetu havifai. Sisi wenda mbingu hivi havitufai kufanya wala kuenenda ndani wala kuvila wala kuvitenda. Bwana Yesu atusaidie, atutie hizo nguvu za kujua kuepuka mambo ambayo yaweza kutuondoa katika utakatifu na katika mapenzi ya Mungu. Bwana tusaidie sana, na Bwana atutie nguvu ili tukifa twende tuishi pamoja naye kama vile alivyotuahidi Bwana Yesu. Bwana Yesu atusaidie na Bwana atutie nguvu. Shalom, shalom.